Majina naitwa Reminista Komanga, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Tangini. Leo nimepata fursa kuongea na watu wenye ulemavu, kutoa elimu ya mikopo ya 10% kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Elimu iliyotolewa leo ni kwa namna gani watu wenye ulemavu wanaweza kunufaika na mikopo iliyotengwa ya 2% kwa ajili ya kufanya shughuli za ujasiriamali, shughuli mbalimbali. Watu wenye ulemavu wamepokea elimu hii na wamenufaika, watakwenda kunufaika nayo. Nimeelezea jinsi gani wanaweza wakajiunga katika vikundi ili kuweza kupata mikopo hii. Aidha, vile vile inawezekana mikopo hii ikapatikana kwa mtu mmoja mmoja, hususan kwa watu wenye ulemavu. Elimu hii ilikuwa haifahamiki, imepokelewa vizuri na waahidi watu wenye wameahidi kwenda kuchangamkia fursa hizi ambazo walikuwa hawazijui. Ni watoe hofu watu wenye ulemavu kwamba maafisa katika manispaa ya Kibaha tupo kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwasaidia pale wanapokuwa wanahitaji elimu zaidi kuhusiana na mikopo hii. Elimu hii ipo kwa ajili ya watu wote wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Nawaomba watu wenye ulemavu wasisite kufika katika ofisi za kata kuonana na maafisa maendeleo ya jamii manispaa ya Kibaha. Kata zote tupo kwa ajili yao ili kuweza kutoa elimu hii. Karibuni sana sana katika ofisi zetu za kata. Asanteni.
Kwa ufupi, kumeonekana kwamba kuna changamoto kwenye upande wa swala la mikopo. Imekaaje hapa kwenye upande wa mikopo hapa?
Kwa sasa mikopo hii ilibadilishiwa utaratibu. Huko nyuma mikopo ilikuwa inasuasua kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wakikopa fedha hizi wanakuwa na changamoto hawarudishi. Mikopo hii ilisitishwa kwa muda, lakini kwa sasa mikopo hii imerudi na inatoka. Na kwa manispaa ya Kibaha mikopo tuhakikishie kwamba ipo na tunatoa kwa wakati, hususan kwa watu wenye ulemavu. Tuwatoe hofu kwamba mikopo hii ipo. Cha msingi tunazingatia vigezo na masharti na taratibu.
Hivyo vigezo vikoje kwa watu wenye ulemavu ili wapate mkopo?
Vigezo vya watu wenye ulemavu, tunaangalia shughuli zile zinazofanywa na watu wenye ulemavu. Unapokuja unatakiwa uje na barua ya utambulisho kutoka serikali yako ya mtaa unayoishi, unaandikiwa, unakuja kwa mtendaji kata kwa ajili ya kuomba usajili kwenye mfumo wa Wezesha Poto. Ukishasajiliwa utapata cheti cha mfumo. Baada ya hapo unakuwa una sifa ya kuomba mkopo.